Shalom mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda leo tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusu maandiko matakatifu. Na kichwa cha siku ya leo ningependa nikuelezee siri moja ambayo ikifanyika jambo hilo utakuwa unajua kwamba kuinuliwa kwako kuko karibu. Ni jambo lipi likifanyika katika huduma yako ama katika maisha yako utaona kwamba kuinuliwa kwako kumefika karibu? Ungana pamoja nami tunapoingia katika kitabu cha Mwanzo 41 mpaka mstari wa 41. Mwanzo sura ya 41 mpaka mstari wake wa 41. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakijilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Sura yake ya 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia naye akatutafsiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama, ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono wazuri, wakijilisha manyasini.
Kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri. Sijaona kama hao dhaifu kwa udhaifu. 20. Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wanono, wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza wale wanono. Na walipokwisha kuwala, haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali wakaonekana wabaya kama wa kwanza. Basi nikaamka, kisha nikaota, kisha nikaona katika ndoto yangu, na tazama, masuke saba yametokeza katika bua moja, mema yamejaa. Na tazama, masuke saba membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baadha yao. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibu karibu. 29. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri, kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake. Na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile inavyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha. Kuna kitu hapo kinajaribu kuonekana. Haleluya. Na Mungu atalitimiza upesi. Haleluya. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, au akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. 37. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatwaliwa katika kiti cha enzi tu, nitakuwa mkuu kukuliko wewe. 41 ya mwisho. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, popote pale ulipo, unatakiwa ujue ya kwamba incident hii ama tukio hili lilifanyika katika dunia hii hii. Tukio hili lilifanyika katika chini ya jua, halikufanyika mbinguni. Yusufu alikuwa ni mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo ulioumbwa nao wewe na mimi. Farao vilevile, tofauti ilikuwa ni vyeo. Haleluya. Farao cheo chake kilikuwa ni mfalme, Na Yusufu kwa huo wakati cheo chake kilikuwa ni mfungwa, alikuwa ni mfungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyekuwa juu ya hao wote ni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye alikuwa akioperate. Halo, Bwana Yesu asifiwe. So tunaonyeshwa nini hapa? Tunaonyeshwa kwamba Mungu akampatia Farao maono hayo. Kumbuka, shetani hawezi kufanya mwanadamu aote. Shetani hana huo uwezo wa kumpatia mwanadamu maono. Bwana Yesu asifiwe. So Yusufu akiwa gerezani na huku katika ufalme wa Farao, Farao akapewa maono, akaletewa kwamba kuna miaka 7 na zile ng'ombe alizoletewa vivyo hivyo. Haleluya. So tunaona kwamba hiyo ndoto ikamtatiza sana Farao, akakosa jawabu kila mahali. Ikawa jawabu lake litapatikana kwa Mungu tu, japo ilikuwa ni kupitia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kufikia hapo, are we together? Now tunaonyeshwa kwamba palikuwa na huyu ambaye alikuwa anampatia Farao kinywaji. Haleluya. Alikuwa ni mnyweshaji wa Farao. Wakati Farao waganga wake wote waliishiwa kupata fasiri ya ndoto hii. Kumbuka nimekuambia kwamba shetani hawezi kusababisha mwanadamu yoyote kuota ndoto au maono. Ndiposa waganga walishindwa kufasiri, kwa sababu shetani hana uwezo huo. Waganga ni watumishi wa shetani. Asikudanganye yoyote kukwambia mganga ambaye anatumia nguvu za giza eti ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Wachawi ni wafuasi wa Ibilisi. Asikudanganye yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote yule ambaye atendi kazi ya Bwana kuongozwa na Roho wa Mungu, huyo sio wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema vipi katika Yohana 3:5, na yoyote asiyebatizwa kwa maji na kwa Roho, Roho ambaye ni Roho Mtakatifu, hata ingia mbinguni kamwe. Haleluya. Kwa hiyo ina maana yoyote yule anayetenda kazi yoyote ya kiroho na hana Roho wa Mungu ndani yake, huyo sio wa Mungu, na chochote anachokifanya hajapewa amri na Mwenyezi Mungu. So hawa waganga wote wa Farao walikosa ufunuo wa maono hayo. Ndiposa sasa Mungu akasababisha masababu yoyote yale yaliyowezekana mpaka kupelekea yule aliyeweka kitu ndani yake ambaye ni Yusufu. Na huo wakati Yusufu alikuwa ni mfungwa, alikuwa gerezani. Ndio yule mnyweshaji akakumbuka, ile siku nilipokuwa nikitoka gerezani, Yusufu aliniambia nikienda kule nisimsahau. So now kumbukumbu ikafunuliwa wazi. So nataka uandike popote pale ulipo. Wakati Mungu anataka kukuinua mtumishi wake, huwa kwanza anasababisha ukumbukwe. Yeye hufanya chochote kile wakukumbuke. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina lako litakumbukwa hata kama ni kwa baraza la wazee au baraza la wafalme au baraza la wakubwa. Mungu atasababisha ukumbukwe. Mungu atasababisha sababu yoyote hata kama ni ndogo ili uweze kukumbukwa. Haleluya. Haleluya. Iko hivi. Mfano, pako hapa hivi na watu wakubwa mashuhuri wanakula. Halafu ghafla bin vu wanakula samaki kwa mfano. Halafu ile samaki idunge mmoja katika ufizi wake. Bwana Yesu asifiwe. Halafu sasa katika ule ule waanze kukwazwa na yule mpishi. Waseme huyu mpishi alitoka wapi ambaye hajui hata kudondoa samaki, anazipika na miba yake. Then now wale wakubwa waseme, kwani hakuna mtu yoyote mwenye ujuzi wa kupika samaki vizuri? Hello. Then all of a sudden usikie kuna mmoja aseme, nakumbuka tulipokuwa tumeenda kwa mkutano kule sehemu fulani, Palikuwa na mama mmoja ambaye alituandalia mchuzi wa samaki na nazi, na nakumbuka tulimlipa na M-Pesa, na ile M-Pesa iko message, hata namba yake sijafuta. Oh, naomba yule mama utafute ile message, tafute ile namba ya yule mama, umpigie, umwambie tunamtaka tumwajiri kazi awe anatupikia. Rato sekele bande lebaska. Haleluya. So mama kibanda, mama muuza chakula ambaye unabebwa mbio na kanjo kwa sababu huna license. Haleluya. Unaenda kuuza chakula chako ukiwa haujui utapata wapi mkate wa siku. Unaenda ukiwa unaomba na kuabudu Mungu rohoni kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Then all of a sudden unapata wanakukumbuka, unapigiwa simu, unaambiwa unahitajika kwa ofisi ya wakubwa ukawe unawapikia. Na umeandikwa kwa mwezi, utakuwa unalipwa per month. Monthly salary. Kutoka kupata mkate wa siku kwa kubambanya, kwa kubahatisha, mpaka uende kuajiriwa sasa uwe unalipwa kwa mwisho wa mwezi. Haleluya. Let's say ulikuwa unang'ang'ana upate 230 kwa siku, lakini unaenda kuajiriwa mshahara wa kulipwa 230,000 kwa kazi ya upishi. Na ukumbuke chanzo kikubwa kilichopelekea wewe kuajiriwa ni sababu yule aliyekuwa kwa ile nafasi umewekwa wewe alipika samaki vibaya. Pero sakatele makoja likamprado shekete bazalia. Naomba leo mtu wa Mungu, Mungu asababishe sababu yoyote wakukumbuke. In the name of Jesus, I prophesy to you. So sababu ya kwanza ni kukumbuka. So yule mnyweshaji wa mfalme akakumbuka, oh, kuna Yusufu. Haleluya. Yusufu yupo. Kwa hiyo kuinuliwa kwa Yusufu chanzo chake kimoja ni kwamba alikumbukwa. Haleluya. Sababu ya pili ama mambo ya ama point ya pili ambayo tunafaa tuizingatie ni hii. Sikia mtu wa Mungu. Biblia inaweka wazi kusema kwamba wale wote walishindwa, wale ambao Farao aliwategemea wangempatia fasiri ya ndoto walishindwa. Ndiposa Yusufu sasa akaweza kuwekwa katika hiyo nafasi yao. It happened with Joseph. It happened with Daniel. Hallelujah. It happened with Joseph and it also happened with Daniel. Hallelujah. Farao akaona kwamba hawa waganga wangu wananidanganya, wananienjoy, wananikula mshahara wangu bure. Hawa wenye akili hakuna kitu ndani yao. Hebu hayuko mtu ambaye anaweza fasiri hii maono? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sikiza hiyo Mwanzo 41 sura ya 9. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Makosa yake yalikuwa ni gani? Makosa yake yalikuwa ni kwamba alipotolewa pale aliambiwa na Yusufu, unikumbuke. Haleluya. So alipoenda kule, kwa sababu alifunguliwa, hakuweza kumkumbuka because he was overwhelmed. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anakuwa overwhelmed, huwa ni ngumu sana yeye kufuata maagizo aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, kuna watu ambao Yesu aliwaponya, na alipowaponya aliwaambia vipi? Msitangazie yoyote kwamba mmetendewa muujiza huu, because haikuwa muda mwafaka wa wao kutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipotoka hapo alishangaa, alisahau kwamba amepatiwa onyo asiseme, but he was overwhelmed. Akaenda akasema, nimeponywa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ameniponya, ameniponya. So wakati mtu anakuwa overwhelmed, huwa inakuwa ngumu kwake yeye kufuata maagizo anayopewa. Bwana Yesu asifiwe. Whenever a person is overwhelmed, they will find it hard for them to follow the given instructions that they have been given by either their master or either somebody who has given them the instruction. That is why you find that some of the people who were healed by Jesus, they were told not to say a word to anybody whom has healed them. But they Did the opposite. Praise God. Praise God. Hallelujah. So the book of Genesis chapter 41 from verse 9, here we are finding, here we are, we find this person who was the person who used to give Pharaoh juice, or we call it beverage, for instance. Praise God. Or precisely. So now this person says, oh, I remember my mistakes. The time when I was released in the jail, I was together with Joseph. And now Joseph was the one who interpreted for me my dream. And he told me that I will be saved and I will not be killed. Praise God. But the one who used to give Pharaoh bread, he will be the one to be beheaded. Now my mistake is this one. When I was released, Joseph told me to remember him, but I forgot him. Oh, this is my mistake, as it is clearly indicated in the book of Genesis chapter 41 verse 9. Praise God. So point ya pili, wakati Mungu anataka kukuinua, huwa anasababisha kile ambacho kimetukia huo wakati, either ni problem, either ni changamoto, wewe ndo utakuwa solution. Satele kampradosia katapaladia babazi. It happened with Jephthah. Yeftha, ndugu zake wakamfukuza, wakamwambia wewe ni mtoto wa kahaba, mama yako hana hesabu kwetu, toka hapa. Ndugu za Yeftha wakamfukuza, damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii story utaipata kwa kitabu cha Waamuzi kuanzia pale 11, utampata huyo Jeftha. Fuatilia hapo utaipata. So familia ya Jeftha ikamfukuza. Jeftha akatoka na uchungu mwingi, ndugu zangu, damu yangu wamenifukuza. So hao watu vita vikawainukia, wakamfikiria Jeftha na wakamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. So sababu ya pili ama point ya pili unafaa uandike, nimekuambia ya kwanza, Mungu hufanya ukumbukwe, watakukumbuka. Haleluya. Watakukumbuka. Wakati Mungu anataka kukuinua watakukumbuka. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili huwa ni kwamba Mungu anasababisha wewe ndo unakuwa suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Vita vikawainukia, wakakumbuka, oh, ndugu yetu ni shujaa Jeftha, wacha tumfuate. Ndugu yetu tusamee, tulikufanyia ABC na D, lakini tunakuhitaji wewe, ndo msaada wetu. Yusufu, the same case, ndugu zake wakaona kwamba yeye ndiye msaada wao. Hapo mbeleni walimpiga wakamfanyia mabaya, lakini leo hii Yusufu ndo anawalisha. Bwana Yesu asifiwe. So point ya pili ni kwamba watafanya nini? Lile lililowashinda kwako wewe, Mungu atakupea uwezo wa kuliweza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise God. So mtu wa Mungu, wakati Mungu ana mipango mema na wewe, hata shetani akakufanyia maafa magani, lazima Mungu atakuinua. Lazima Mungu atafanya njia, utatoka. Lazima Mungu atatengeneza milango. Halo? Lazima Mungu, hata wakakutupa kwa shimo walilomtupa Danieli la simba, lazima Mungu atafunga makano ya simba wale kupitia malaika wake wateule, na utapata kutoka na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So mtu wa Mungu akakumbukwa, na baada ya kukumbukwa ikawa yeye ndo anaweza kutatua lile suluhisho, lile tatizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo akainuliwa, alipolitatua akainuliwa. So mtu wa Mungu, jua kwamba iko siku moja utakumbukwa, na baada ya wewe kukumbukwa utakuwa wewe ndo sasa ufunguo wa mlango huo uliowashinda wale kufungua. Mtu aseme amen katika jina la Yesu. Haleluya.
So ninakuombea siku ya kukumbukwa kwako iwe ni leo, mtu wa Mungu, popote pale ulipo, iwe uko Kenya, iwe uko Tanzania, iwe uko Uganda, uko Burundi, uko Bujumbura, Malawi, pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. So mambo ni mawili. Wakati Mungu anataka uinuliwe kabisa, wakati imefika kabisa, wakati mimba ya kuinuliwa kwako iko karibu kuzaliwa, mambo ni mawili. Haleluya. Jambo la kwanza, utakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili, utakuwa wewe ndio suluhisho. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Receive that grace in the name of Jesus. Nimefunga. Naomba tuweze kuomba. Baba, ninakuomba umpatie huyu view neema ya kukumbukwa siku ya leo. Ninakuomba Bwana Yesu, umpatie huyu mwanangu wa kiroho neema ya kukumbukwa siku ya leo katika jina la Yesu. Chochote kilichoshindikana ukakiwezeshe kupitia yeye. Popote alipokataliwa ukafanye wakamkumbuke leo, ili utukufu wako ukaonekana. Maana Yusufu kilichopelekea yeye kukumbukwa na kilichompelekea yeye kuinuliwa ilikuwa ni kule kujaa Roho wako Mtakatifu. Yoyote anayejaa Roho wako Mtakatifu na Bwana anaishi maisha kama ambaye amesahaulika, anaishi hali ya kukataliwa, hali ya kifungo, Mungu, hali ya kudharaulika. Mungu, wewe ndiyo yule unayetoa wanadamu mavumbini na kuwainua juu. Muinue huyu kutokana na neno hili, aliyeliamini neno hili na kulifuata, ukamuinue katika jina la Yesu. Aliyeamini injili hii Yesu, popote pale alipo, ukamuinue katika jina la Yesu Kristo. Father, I release your anointing in the name of Jesus. I do pray and believe. Shalom. Mungu akubariki. Jina langu ni jqbenay. JQ Benay, or you can call me Jeremiah Mwaisaka. Madhabahu ni Authority Keys Altar. Ninakuomba uweze kushare injili hii worldwide so that tubarikiwe wengi katika jina la Yesu Kristo. Shalom.